Nchini Marekani limetokea tukio ambalo kimsingi limeibua hisia za wadau wengi sana, hasa ambao walikuwa katika sherehe za mwaka mpya. Sasa tukio hili linamhusu mwanajeshi wa zamani ambaye alikuwa akifanya kazi huko nchini Marekani, na katika tukio hilo watu zaidi ya 15 wamefariki huku wengine 35 wamejeruhiwa. Sasa hii imekuwaje? Ni shambulio la gari na bunduki la New Orleans nchini Marekani, ambapo lilifanyika kwenye barabara ambapo sherehe za mwaka mpya zilikuwa zikifanyika, na tukio hilo limeua watu 15 kama ambavyo nimekufahamisha, huku wengine 35 wakijeruhiwa. FBI inasema kuwa inaamini mshukiwa wa shambulio hilo hakutekeleza shambulio hilo peke yake. FBI ilitangaza kuwa tukio hilo lilikuwa la kigaidi na kwamba bendera ya ICC ilipatikana kwenye gari ambalo lilikuwa likiendeshwa na mshambuliaji huyo mzaliwa wa Marekani. Jina la mshambuliaji huyo lilitangazwa kuwa ni Shamsud-Din Jabbar. Pia alibainika kuwa Jabbar ni raia wa Marekani mwenye umri wa miaka 42 kutoka Texas na alikuwa mwanajeshi mstaafu. FBI pia imebaini kuwa mshambuliaji huyo hakufanya kazi peke yake. Mshambuliaji huyo alilenga watu wanaosherehekea mwaka mpya kwenye mtaa wa Bourbon kwa lori nyeupe. Waliokuwa wakishuhudia waliripoti kwamba lori hilo lilipitia vizuizi vilivyofunga barabara kwa trafiki na kuwaingia watu. Lori la kubebea mizigo lilitumika katika tukio hilo ni aina ya Ford 150 Lightning. Magari haya ni tulivu zaidi kuliko matoleo ya injini ya petrol. Sasa pengine unafahamu kwamba nchini Marekani moja kati ya vitu au sera yao kubwa ambayo huwa rais aliyopo madarakani wakati huo na wananchi huwa wanapenda zaidi kusikia ni kuhusiana na swala zima la ulinzi na usalama. Joe Biden, rais wa Marekani, amesema kwamba tukio hilo ni tukio la kuchukiza na nitamnukuu kile ambacho amekisema: kwa familia zote za wale waliouawa, kwa wale wote ambao walijeruhiwa, kwa wote New Orleans ambao wanaomboleza, nataka mjue nina huzuni pamoja nanyi. Lakini pia alisema wachunguzi wanachunguza iwapo shambulio la New Orleans linahusishwa na mlipuko wa lori uliotokea nje ya hoteli ya Donald Trump iliyopo Las Vegas saa chache zilizopita. Hadi sasa hakuna cha kuripoti kwa wakati huu, alisema. Aliongeza kuwa ameagiza kila rasilimali zipatikane kwa ajili ya utekelezaji wa sheria na kuwataka polisi wa kukabiliana na ugaidi kuhakikisha kuwa hakuna tishio lililobaki kwa watu wa Marekani. So ndo hivyo, tukio hili ni kubwa sana. Jamaa huyu anajulikana kwa jina la Shamsud-Din Jabbar ambaye ana umri wa miaka 42. Ametekeleza tukio hili la mauaji, na katika ripoti kama ambavyo nimekueleza, watu zaidi ya 35 wamefariki, na huyu jamaa anajulikana kwa jina la Shamsud mwenye umri wa miaka 42 na ni mwanajeshi mkongwe na raia wa Marekani kutokea nchini Texas. Lakini kulingana na wasifu wake wa LinkedIn ambao sasa umeondolewa, Jabbar alikuwa amefanya kazi katika majukumu mbalimbali katika jeshi la Marekani, ikiwa ni pamoja na katika kitengo cha rasilimali watu na teknolojia ya mawasiliano, yani IT kwa kifupi. Alipelekwa Afghanistan kuanzia mwaka 2009. Hii ilikuwa ni Februari, lakini ilipofika Januari mwaka 2010 alirejeshwa nchini Marekani. Katika video ya YouTube iliyotumwa mwaka 2020, Jabari alisema kuwa wakati wake jeshini ulimfundisha namna na maana ya utumishi bora na maana ya kuwa msikivu na kuchukulia kila kitu kwa uzito ili kuhakikisha kuwa mambo yanafanyika bila kasoro, CBS iliripoti. Lakini alisoma katika chuo kikuu cha Georgia State kuanzia mwaka 2015 hadi mwaka 2017 na kuhitimu shahada katika mifumo ya mawasiliano ya kompyuta. CBS inaripoti kuwa alioa mara mbili, lakini ndoa yake ya kwanza iliisha mnamo mwaka 2012 na ya pili ilidumu kuanzia mwaka 2017 hadi mwaka 2022. Anaonekana pia kufanya kazi katika mali isiyohamishika akiwa na leseni ambayo Muda wake uliisha mnamo mwaka 2021. Jabbar alikuwa na rekodi ya uhalifu, lakini pia inayohusiana na makosa ya barabarani pamoja na wizi. Mtazamo wako uko vipi, mtazamaji wa Clouds Digital? Hizi ni Clouds Digital Updates na jina langu naitwa Jimson Natson.